Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, katika tambihi yetu ya leo tuko katika Bulughul Marami, tutaangalia katika hizi kitabu Jami Babul Adab, kitabu Jami, kitabu ambacho kinakusanya au kinajumuisha na Babul Adab, mlango unaozungumzia adabu. Na leo tutaangalia kutokea katika hadithi ya 10 katika mlango huu, ani hadithi inatokea kupokea an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah waliyaqul lahu akhuhu au sahibuhu yarhamuka Allah fa idha qala lahu yarhamuka Allah falyaqul yahdikum Allah wa yuslihu balakum. Rawahu al-Bukhari. Naam, katika jambo ambalo ni funzo katika maisha yetu na mahusiano yetu baina yetu ni katika hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kupitia hadithi hii ipokelewa na Abu Huraira, idha atasha ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, idha atasa ahadukum, atakapopiga chafya mmoja wenu, faliyaqul, basi na aseme alhamdulillah. Hii alhamdulillah unatakiwa uiseme na uiseme katika hali ya kusikika, ili wale waliokuwa jirani yako wasikie kwamba umesema. Na waliyaqulu lahu akhuhu au sahibuhu yarhamukallah, na yule ambaye amesikia ile sauti ya yule aliyepiga chafya akasema alhamdulillah, basi amwambie mwenzake yule aliyosema alhamdulillah, amwambie yarhamukallah. Sio unapiga chafya unanyamaza kimya, na wewe ambaye umemsikia mwenzako akasema alhamdulillah usinyamaze, badala yake sema yarhamukallah. Na fa idha qala lahu yarhamukallah, na yule aliyejibu akasema yarhamukallah, falyaqul yahdikumullah, basi yule aliyepiga chafya arejee kwa kusema tena yahdikumullah wa yuslihu balakum, yahdikumullah wa yuslihu balakum, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kwa mtu akipiga chafya akisema alhamdulillah, kwa maana himidi sifa zote njema zinamstahiki Allah, kwa sababu chafya ni alama ya uhai pia. Akisema alhamdulillah, basi mwambie Allah akupe rehma, Allah akupe rehma, yarhamkallah. Kisha yule atasema yahdikumullah wa yuslihu balakum, nawe akuongoze au nyinyi awaongozeni Allah na ayatengeneze mambo yenu. Ndio Uislamu ni raha kweli kweli. Aya chafya ya mtu mmoja imesababisha dua, imekuwa ni kwanza anamshukuru Allah, lakini pia ameombewa dua na mwenzake aliyemsikia Akamwambia ya Allah akupe rehma, lakini yule aliyeambiwa naye akamwombea tena, na yule aliyemwambia Allah akupe rehma akamwambia nanyi awaongoze Allah na ayatengeneze mambo yenu. Yapi? Mambo ya maisha yenu, mambo ya maisha yenu, shughuli zenu, Allah ayatengeneze. Na hujui nani ambaye dua yake inapokelewa kwa haraka zaidi. We umepiga chafya, lakini ndani yake umeambiwa na watu ambao hujui nani katika hao dua zao zinapokelewa zaidi. Wa anhu, na hadithi nyingine iliyopokewa naye huyo huyo Abu Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yashrabanna ahadukum au la yashrabanna ahadun minkum qaima. La yashrabanna, kuna nuni tawqidi athiqal, nuni tawqid thiqal, la yashrabanna, asinywe kabisa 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 mmoja wenu qaiman, akiwa amesimama, asinywe kabisa. Una kunywa maji, juisi, usinywe ukiwa umesimama. Ni katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam likija katika hali ya kutiliwa msisitizo. La yashrabanna, angesema la yashrab, asinywe, ingekuwa ni kawaida, lakini la yashrabanna maana yake asinywe kabisa kabisa, yani apambane, ajitahidi kabisa, asije akanywa qaiman, akiwa amesimama. Na jambo likisisitizwa, maana yake ama kutolitekeleza kuna hasara kubwa sana, ama kulitekeleza kwake kuna faida kubwa sana. Hasemi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matamanio yake, ila ni ujumbe, ni wahyi aliyopewa na Mola wake, na yale yote tunaelekezwa kuyafanya ni kwa faida yetu, na tunakatazwa kuyafanya ni kwa hasara yetu, kwamba ukiyafanya yale ulioambiwa uyafanye utapata faida hata kama huijui, na ukiwacha kufanya yale ulioambiwa yawache kuna hasara umeepukana nayo hata kama huijui. Kwa hiyo haya mambo mawili leo yanakuwa ni katika tambihi yetu ndani ya Bulughul Marami. Jambo la kwanza ni adabu pale mtu anapopiga chafya, nini kifanyike? Aseme alhamdulillah, kisha na mwenzake aliyesikia aseme yarhamukallah, yani Allah akupe rehma, na yeye mwenyewe aliyepiga chafya amjibu tena kwa kusema yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah awaongozeni na ayatengeneze mambo yenu. Hilo la mwanzo. La pili, tukafundishwa adabu za kunywa, kwamba unapokunywa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asinywe kabisa mmoja wenu akiwa amesimama. Lakini si vibaya kama ningeongeza na moja, hili pia litakuwa ni zawadi ya leo katika Bulughul Marami, katika hadithi ambayo pia kapokea Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, yeye anazisimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idhan ta'ala ahadukum falyabda'u bil yumna, idhan ta'ala ahadukum falyabda'u bil yumna, falyabda bil yumna, anapovaa viatu mmoja wenu basi naanzie kulia, sio navaa tu, sio kwa vile umevikuta tu unavaa. Falyabda bil yumna, naanzie kuvaa mguu wa kulia. Wa idha naza falyabda bishamali, wa idha naza falyabda bishamali au bishimali, Na anapovua basi naanze kuvua kushoto. Kuvaa anza kulia, kuvua anza kushoto. Usisubiri yashaharibika mambo ndio unaanza kuhangaika. Ilinde mwenyewe hali yako, linda afya yako mwenyewe kwa kutekeleza hizi sunna ambazo wakati mwingine zinatumika kama nafasi, shetani anazitumia kama nafasi. Kule kutokujua kwako, kushindwa kwako, kufelifeli kwako, wewe kwake anatumia kama ni nafasi. Anza kuvaa kulia, anza kuvua kushoto. Liyakuni lyumna awwaluha alwalahuma tunal. Liyakuni lyumna awwaluha awwaluhuma tunal, upande wa kulia uwe ndio wa kwanza kuvaa. Liyakuni lyumna awwaluhuma tunal, na kulia kwake ndio kuwe kwa mwanzo kuvaa. Na hii ni hata kama ukivaa nguo, anza kulia. Wa akhiruhuma tunza, na wa mwisho wake kushoto iwe ni wa mwisho wake kuvua. Wa akhiruhuma tunza, yani ule wa kulia uwe ni wa kwanza kwenye kuvaa na uwe ni wa mwisho kwenye kuvua. Uwe ni wa mwisho kwenye kuvua. Kwenye kuvaa uwe ni wa mwanzo, kwenye kuvua uwe ni wa mwisho. Hadithi mutafaqun alayhi, akhrajahu Muslim ila qawlihi bishimali wa akhraja baqiyahu Malikun wa Tirmidhi wa Abu Daud. Hao ndio wapokezi wa hadithi. Mutafaqun alayhi, bimaana wamewafikiana hadithi hii Bukhari na Muslim, na upande wa Muslim ndio alipopatikana maneno ila qaulihi bishimali, kwa upande wa kulia, kwa upande wa kushoto, wa akhraja baqiyahu Malikun wa Tirmidhi wa Abu Daud, na hao ndio walipokea kilichobaki. Kwa inshallah katika Bulughul Marami hizo ndio nidhamu ambazo tumefundishwa leo. Usisubiri majanga, anza maisha yako hivyo. Vaa kuanzia kulia, vua kuanzia kushoto. Vaa kuanzia kulia, vua kuanzia kushoto. Ziko baadhi ya athari zinakuja pale ambapo unapoyakosea mambo haya, hasa zile athari za kishetani. Ukivaa kwa kuanzia kushoto, maana yake ukivaa kuanzia kulia, maana yake unamkhalifu sheitani, mnapishana, yeye anaanzia kushoto, anaanzia kulia. Na ukivua kuanzia kushoto, mmepishana, yeye anavua kuanzia kulia, wewe unavua kuanzia kushoto, kwa hiyo mnapishana. Lakini ukivaa kama uvaaji wake na ukivua kama uvuaji wake, maana yake ni rahisi yeye sasa kukudhibiti, kwa sababu unaendana na kanuni yake yeye shetani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo akatufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.